Iliyokuwa ikizungumzwa na kuimba zaidi ni ile ambayo tulishuhudia jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, the heavyweight mechi ya Simba Sports dhidi ya Young Africans, mchezo ambao ulikuwa unakwenda kupima umri wa wazee ambao wanapatikana Young Africans, lakini wazee wenye busara wameishia kuadhibu bao moja tu vijana wa pale Msimbazi. Nipo hapa stesheni kupiga stori na wadau kuhusiana na mchezo wa hapo jana, nini ambacho wamekitazama katika zote dakika 90. E bana Salumu, wali gani?
Kwangu mimi buheri.
Uko vizuri ndugu?
Yaani vibaya mno.
Ubaya ubwela jana umegoma.
Sio ubaya ubwela, ubaya ubwege.
Ubaya ubwege.
Ubaya ubwege.
Sasa hapo mtu
Udugu umara.
sasa mabwege wakina nani?
Unaniuliza mimi ndugu yangu?
Wewe bwege.
Mimi unaniuliza mimi kwa hiyo ilitoka wapi?
Wewe ndio umesema ubaya ubwege.
Ubaya ubwege.
Wao wanasema ubaya ubwela.
Wao sasa. Mimi nasema ubaya.
Ubwege. Sasa bwege.
Yaani usifanye ubaya wakati ubaya una. Sio vizuri wote kwa bwege tu.
Kwa kuna watu wamefanya ubaya na ubaya wenyewe hawana.
Hawana ubaya wenyewe uko wapi?
Ubwela uliorudi umekuwa ubwege.
Kwa umekuwa ubwege. Safi kabisa.
Salumu.
Niambie babu.
Wana Yanga.
Wana Yanga ndo sisi.
Maxi Mpia Nzengeli kawapa namna bora ya kutamba leo.
Vibaya mno. Sio Max, sema Yanga. Jana Jafeti ilikuwa inashika kupima umri. Sisi tukiwaambia wana Simba wachezaji wao na umri mkubwa ni vijeba, hawataki.
Yaani wakina Joshua Mutale,
Wale ni vijeba.
wakina Deborah.
Wewe ndio jamaa mwana.
Alikuwa anacheza pale namba 6.
Kikosi sote umekiona cha Simba.
Nimekishuhudia.
Safi kabisa. Sasa nakwambia kitu moja Jafeti. Jana tumekwenda kupima uwezo wa wazee na vijana. Vijana mpaka dakika 40. Dakika 40 upepo umekata, hajui mpango wao, hajui. Sisi tulijua watakujaje. Nilichokwambia Jafeti, Simba anaijua Yanga. Ameiona. Mpaka tunamfikia yeye ni mechi ya ngapi? Mechi ya 5. Sawa? Tumfikia yeye jana kucheza naye. Kwa hiyo Simba alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuikabili Yanga. Sisi tukasema kwa sababu hao vijana na slogan yao kwenye kupima umri, sisi tuangalie umri wa sehemu gani. Kwa hiyo tunachofanya sisi ni kuwasubiri waje, sisi tuna mipango na ambao unaiona. Wakija spidi sisi watulia, mpe dogo dogo. Fanya hivi.
Tuzungumze kifootball sasa. Tuache nongwa zako za ushabiki. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zilikuwa ni za pressing ya haraka, mpira ulikuwa ni wa kasi sana. Nini ambacho ulikibaini mwalimu Fadlu Davids alikuwa anataka kukipokonya kutoka kwa Young Africans?
Safi sana. Kwanza nipongeze Simba. Nipongeze Simba na programu yao yote ambayo kuja nao kwenye dabi. Wameonyesha kwamba wachezaji walionao uwezo wao ndio ule, sawa bwana. Na mwalimu aliipanga kwa sababu alifahamu dabi ni mechi ya aina gani. Kwa hiyo waliheshimu Yanga hata kucheza kwao. Walisubiri Yanga akija faini, wamepress kwa nguvu sana wale Simba. Kipindi cha kwanza dakika kama 20 30 walicheza vizuri tu. Kwa hiyo nawasifu, kwa hiyo nawapongeza na Yanga vile vile. Na nimepongeza zaidi Yanga kwa kujua anacheza na nani. Kwamba Simba na wachezaji wapya, performance yao hatujaijua, tukawaheshimu. Kwa hiyo dabi ilikuwa ni mechi moja ambayo watu wameheshimu pande zote mbili. Ukiangalia Simba mpanga vizuri, wamecheza vizuri. Wachezaji wazuri, wanahitaji muda. Tunachowaambia tu waendelee kunywa supu, nyama watakuta chini baadaye.
Asilimia karibuni 70 kama si 80 ya wanasimba ambao walikuwepo dimba la Benjamin Mkapa wameridhishwa na klabu yao ama timu yao mpya ambayo inakwenda kuanza msimu wa 24-25. Nini ambacho nakiona kwa Simba Sports kwa usajili mpya, lakini kwenye ushindani wa kulisaka kombe la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Mimi nafikiri wana haki ya kujifurahi, kwa kufurahi kwanza. Wana haki ya kufurahi kwa sababu kikosi chao ni kipya na tunaenda tunawaambia sisi kwa shauri waendelee kuwa wavumilivu. Wana kikosi kizuri ambacho kwa ushindani watakwenda kufanya ushindani. Bahati mbaya tukutana na watu wakubwa zaidi. Lakini kwa mpango wa ligi, mechi 10 za mwanzo wataendelea kuona kikosi chao kilicho bora, waendelee kutengeneza kikosi chao, mambo yaende vizuri. Lakini wana kikosi kizuri, wakipa support timu yao iko vizuri. Wala hakuna shida. Kwa kiushindani watakuja kisio kushindana na Yanga.
Tuendelee.
Watakuja kiushindani, lakini si kushindana na Yanga kwa msimu huu.
Kwa nini Yanga unamtoa kwenye ushindani na Simba Sports?
Tunaposema Simba hatakuwa kushindana na Yanga, atakuwa na wengine kina Azam, watakuwa wapo kina Deborah wengine watakuta kule. Yanga tangu mwanzo tukizungumza, mipango yetu sio mpango wa ligi.
Mpango yenu ni?
Mipango yetu sisi ni CAF Champions League. Kwa hiyo
Sasa kama hamna mpango na ligi, Simba wana mpango nayo.
Simba mpango wao hauwezi, ndio maana wanatakiwa wasubiri wanywe supu kwanza, nyama ziko chini. Unaelewa? Na maana yangu kwamba hawana kikosi kibaya. Wana kikosi cha uvumilivu kwanza. Simba mpaka sasa hivi tulichokiona jana, wana wachezaji machachari, sio wachezaji hatari. Umeona?
Wachezaji wao machachari.
Machachari.
Kwa kwenye uhatari hawako.
Hapo kwenye hatari. Kwa hiyo ndio maana utakapo hapa muda ile machachari baadaye kwa baadhi ya timu zao wanaweza kawa hatari.
Wako vizuri.
Wako vizuri. Kwa sababu nimemwona rafiki yangu Joshua anahama kambi kuna huku kwamba neno lengo atafute nafasi. Sawa. Pacome umemuona shughuli yake.
Nimeiona.
Anachukua afisa kijiji, afisa tarafa, wote wanaondoka nao pale. Na shughuli anaiona pale. Kwa mantikio Simba alicheza na watu ambao wako very professional. Wako tayari kwa ligi ya mabingwa. Kwa hiyo Simba na mashabiki wao niwapongeze kiwango cha kionyesha jana. Hakimfanyi mwana Simba aichukie Simba. Inamfanya mwana Simba aendelee kuvumilia Simba yake kwa maana ya ubora ambayo ameonyesha kwenye dabi ya jana
Azam Football Club yeye pia amefanya kwake kule visiwani Zanzibar. Haikuwa rahisi lakini kaweza kumpapatua Coastal Union wagosi wa Ndiba. Nini ambacho unatarajia kwenye fainali sasa siku ya Jumapili dhidi ya Azam Football Club?
dhidi ya Simba au dhidi ya nani?
Wewe Yanga nakuuliza,
Ndio nakwambia Azam dhidi ya nani?
Young Africans. Wewe ni Yanga, nini unachokitarajia kutoka kwa Azam?
Tunakwenda finali. Tunakwenda finali. Azam tumemuona jana. Tumemuona jana na kikosi chake si cha mashaka sana, lakini hauwezi kumpita na kikosi cha Yanga. Kwa sababu nikwambie kitu gani? Yanga mechi ya jana ambayo ndio inafungua mapafu ya watu wote, hata goli moja hakuruhusu. Azam ameruhusu magoli mangapi? Mawili. Na hata yale magoli aliyofunga Azam yale mawili ya mwisho mwisho, unaona kama ni uzembe, yani ni kutokuwa na uzoefu tu wa vijana wale wa Coast kuihofia Azam. Kwa hiyo Azam waje kwa Yanga wamejipanga. Wasitegemea yale matokeo waliyopata kwa Coast yapo kwa Yanga. Yanga ndio mpango wetu, Yanga tunahitaji mahitaji yetu. Kwa hiyo ni fainali ambayo itakwenda kuonyesha ubora mwingine wa Yanga. Fainali ambayo itakwenda kuonyesha ubora mwingine wa Yanga, sawa na kiwango cha Azam dhidi ya wengine.
Kauli ya Engineer Hersi ambaye ni rais wa Young Africans lakini mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika aliyozungumza akiwa Afrika ya Kusini, lolote linalokuwa mbele yao basi ni jukumu lao kulibeba, ndio ambalo linawapa nguvu vijana kufanya kile ambacho wamefanya jana.
Mimi nafikiri hata wale Pamba sikabada daraja, ukimuuliza anakuambia sisi nafasi yetu tunataka hiki na hiki, aidha tuwe top 4 tuwepo hivyo. Engineer Hersi ni mtu ambaye ana maono na ile kauli inammotivate mchezaji ajue bosi anataka nini. Kwa hiyo ni kauli ambayo anaizungumza akiamini kikosi chake kina uwezo wa kumpa matokeo na yale ambayo anayatarajia. Kwa hiyo Engineer Hersi yuko sahihi kwa kile anachokihitaji yeye na timu yake anayoiona au aliyoiandaa kwa kile anachokihitaji, basi atakuwa amekipata.
Salum, nani kwako anafaa kuwa nyota wa mchezo wa jana?
Jana kwa jana mimi kwangu binafsi nampa goalkeeper wa Simba Bwana Kamara.
Kwako wewe mtazamo wako.
Mimi binafsi yule nampa credit.
Moussa Camara. Bana, Simba wana vitu.
Ana mtu, sio ana vitu. Sababu kuna mtu na vitu.
Okay.
Ehe. Kwa nini nampa goalkeeper?
Tupe sababu.
Safi kabisa. Goalkeeper ni mpya. Dabi haijui. Lakini the way alivyoweza kupambana, unaona kabisa alikuwa anapigania timu. Umeelewa vizuri? Michomo aliyochomoa, jinsi ambavyo kwa position kuanza mpira kwa faster, unaona huyu mtu anafahamu nini anakuja kufanya katika hii timu. Kwa hiyo mimi kwangu kwa jana credit ni Moussa Camara.
Musa Kamara. Mashine ya kazi hiyo.
Langoni ile kapigwa tobo juu.
Sawa na Max. Sasa umeipa maua yake, mimi
Sasa mimi nimempa maua, wewe pasi unapiga hiyo pasi fupi. Hiyo pasi unatoa pasi fupi.
Yaani mimi nimesema mashine ya kazi au haifai kuwa mashine ya kazi?
Kwa upande wa Simba, kwa upande wa Simba.
Si ndio maana Simba
Ndio maana nimekwambia huyu ndio mchezaji wangu wa jana kwa sababu ndio aliwanusuru watu kuchezea nyingi.
kwa haraka haraka nini ambacho unakiona kwenye eneo hilo la ulinda mlango? Maana yupo Ayub Black Lady pamoja na Ali Salim, kiwepo yeye mlangoni Moussa Camara.
Mimi nafikiri jamaa apewe nafasi. Huyu Kamara apewe nafasi Kwa sababu ukiangalia bodi yake, ukiangalia ile urefu wake, lakini jinsi ambavyo ana umakini wa kuangalia mpira mwisho unapigwa wapi, cross inapigwa wapi, ni mtu ambaye ana macho ya kuona. Umeelewa? Kwa hiyo ni goalkeeper ambaye Simba wampe nafasi. Wampe nafasi na wamwamini, sio kumpa nafasi tu, wamwamini katika makosa ambayo anafanya, kwa sababu kuna timu zingine tutaona hapa ligi inakuja na inaanza. Kwa sababu tusimwangalie goalkeeper kwa sababu anacheza na Yanga. Kuna watu wanakuja, kuna EF, kuna Simba nani sio wao, wapo wengi. Kwa hiyo kwa mechi ya jana imempa nafasi goalkeeper Camara kwa upande wa Simba, kwangu mimi kuwa kioo kwa Simba jana.
Mimi naomba Salum tumalize na swali langu moja la mwisho. Nini umekibaini kwenye eneo la safu ya ushambuliaji wa mwisho kabisa wa Young Africans, Mpumelelo ukimkompea na Kelvin Musonda pamoja na Clement Mzize?
Aha. Hilo swala kwa sababu kiufundi zaidi ni swala la mwalimu. Lakini kwa mechi ya jana sisi wenyewe ndio tunapenda matokeo mazuri. Na bado utaona alivyoingia Chama, kuna vitu, kuna mistake, kuna mikimbio fulani bado Chama hajaizoea. Kwa hiyo unapozungumzia Dube, Dube ni mtu ambaye atakuwa hatari sana baadaye. Na kama mwalimu atamwandaa kweli awe mfungaji, basi mambo yatakuwa mazuri zaidi
Natarajia mengi mazuri kutoka kwa Young Africans.
kutoka Dube.
Kwa hiyo ngao ni ya Young Africans au tusubiri dakika 90?
Rudia tena.
Hii ngao ni ya Young Africans au tusubiri dakika 90?
Si shida yetu ilikuwa ni kumvua huu ubao ambao mtu anapiga makelele kila siku. Maana kuna ngao na ubao. Ule ubao sisi tunahitaji turudishe kwanza. Maana wewe ndio mteja ule, mimi bingwa mtetezi wangu kama kwanza tukuvue, alafu mwingine afuate. Kwa kifupi tu, tumeanza South Africa, tumechukua mwali pale iko hapa, tunachukua imbao ya Masai itaka kabatini, tunakwenda kwenye ligi na ukishia Jafeti na utakuja hapa, hii kodi ichukue. Sawa?
Naibeba.
Hii bebe kodi inakupa.
Naibeba.
Mechi 10 za mwanzo.
Mechi 10
Mechi 10 za mwanzo.
sawa na alama 30.
Yanga ziko mfukoni tayari.
Eh?
Yanga ziko mfukoni tayari.
Yanga?
Mechi 10 za mwanzo Yanga na pointi zake bila shaka.
Zote anachukua.
Bila shaka. 10 za mwanzo nani stop.
Hapa ni stesheni.
Ndio.
Kuna hadhara ya watu.
Ndio.
Yanga atachukua zote kwenye mechi 10.
Nimekupa kodi, kaa nayo mfukoni Jafeti. Tupo hapa kuiangalia Yanga professional. Hatupo hapa kubeti. Unapokuja na timu yako ya kubeti sio kwa Yanga. Ndio maana nilikupa picha mwanzo nikwambia hivi, Simba ameingia kwenye dabi, anaifahamu Yanga. Yanga ameingia kwenye dabi, haijui Simba. Kwenye siku ya Simba Day haikuwa kipimo cha Simba, ilikuwa ni siku ya kuonyesha wachezaji wao.
Kwa jana wamepata mzani sawa.
Mzani wa kwanza wamepata jana. Na siku ya kuangalia ndio maana uliona ball possession kwa muda fulani kwa 50 kwa 50. Sisi tuache wache tuone. Kwa sababu wamesema ni vijana, sisi ni wazee, tuone hawa vijana speed yao kweli 120.
Lakini ulitamba ukasema goli 8 zimeishia wapi?
Ndio maana nimekwambia goalkeeper bora nimempa yule Kamara.
Kamara.
Nyingi zilikuwepo. Nyingi, kwa sababu nakwambia hii kwa sababu gani? Ili uwe na uhakika wa kujua mimi nakupata matokeo gani, ni jinsi gani kutengeneza nafasi. Unapoona nafasi nyingi ndio nafasi ya kupata magoli ipo. Sasa swala la kufunga au kuingia kwenye nyavu ni swala lingine. Kazi ya mwalimu kukutengeneza wewe upate nafasi kupita kwa opponent wako. Yanga ya kazi imefanyika. Mimi kuja bila Jafet wewe, Simba ingia mara ngapi kwenye eneo la Yanga? Umeelewa? Simba ameingia mara 4. Akabidi ategemee mpira kutoka wapi? Pembeni. Na ndio utamwona guji wao, mtaalamu wao, chama wao. Joshua Mutale. Alikuwa
Maana ukisema chama wao ukiwa unasema aua.
aua. Wote sasa shauri zao, si ndio ana rasta
Aua ana la.
Ana rasta. Ila Moshi Kaziki. Ndio huyo Moshi Kaziki. Safi sana. Yaani ni watu ambao walikuwa wanaangalia kujua sehemu gani wanapita kwenye ngome ya Yanga. Umeelewa? Ndio maana nimekueleza hivyo kwamba wajipe muda, wajitafute. Debora. Debora. Majina mengine sio dibi ya majina yao wanajua wenyewe. Lakini hapa Kitanzania anaitwa Debora. Debora waendelee kumpa nafasi.
Ana kitu.
Ana kitu mkononi, ama mguuni ama kichwani kwake. Kwa sababu mechi ya jana mimi nilikuwa bado wametumia ile mchezaji uwezo wa mchezaji mmoja mmoja.
Moja moja.
Haikuwa perform ile maandalizi ya mwalimu. Mwalimu asema kama kazuia ile dabi, maybe kitu kama hicho kimeendelea. Lakini kwa mmoja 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 wana uwezo, wajitafute, wajipate. Waendelee kunywa mchuzi, nyama iko chini.
Hebu mwambie wana Yanga hapo wasubiri nini Jumapili?
Wana Yanga tusubiri kombe chao. Kwanza wana Yanga tusubiri kombe chetu. Kikombe cha kina shaka kabisa, kwa sababu mimi nilikuwa nafikiria mechi ngumu ilikuwa ni hii ya jana. Kwa sababu tunacheza na watu ambao tuwafahamu. Lakini neno la Azam, Azam wao wanajua Yanga ni timu aina gani. Kwa hiyo kuhusu hiyo wana Yanga tusiwe na shaka, tukajae vizuri, tukaujaze uwanja, tukaupambe uwanja kwa maua yetu aina yote, kwa sababu kombe la pili kulichukua baada ya lile la South Africa ni mbao ya kuzikia. Labda tukesi wenyewe, sanda livaa wenyewe, tumezika. Zetu ilikuwa ndogo kabisa jana.
Azam wanaruhusiwa kukopa mashabiki?
Kwa hiyo sio wale jana sio wapo zao. Kwa sababu jana tumecheza na mjomba wake. Jana familia ile tena na kubwa hii nayo ichukue.
Ni familia ile.
Sisi tumecheza na familia watatu ambazo za ukoo mmoja.
Mmoja.
Sawa bwana?
Kwanza
Wale Simba, mnaoita nyewe Simba. Mimi naona kama Simba tu wale. Sio Simba. Wale ni Simba. Wale ndio mjomba mkubwa. Sawa? Kachezea jana. Na nafasi yake msimu uliopita wa ligi kwa nafasi aligombea nafasi ya ngapi? Msimu uliopita wa ligi kuu ya NBC aligombea nafasi ya ngapi?
Akugombania, alikuwa nafasi ya tatu.
Aligombea nafasi ya ngapi?
Alikuwa nafasi ya tatu pale. Maliza nafasi ya tatu.
Nafasi ya tatu. Msimu huu kwenda wake mbao wake anagombea nafasi ya ngapi?
Ya tatu.
Sasa katika ligi anagombea kuanzia nafasi ya 4 kwenda juu. Sio kuja kwa namba moja.
Kwa hiyo kuna connect dot.
Wewe unaonaje?
Lipo sawa?
Ubaya ubwege.
Au wasuse?
Wasuse sisi tunakula. Huu mwaka hatuachi kitu chochote. Jafet achukue na kawapelekea wana Simba, waambie hivi, wana Yanga wanasema hivi kwa kikosi chao.
Salumu huyo.
Huyo wanaowaita wazee, huwezi kwenda kuoa babu chukua bodaboda. Mku akupi mke.
Hakuna mtu kabeba boda boda.
Wewe unakuwa vijana tu, mku ataangalia sema hata hapo mwanangu aenda kwenye hasara. Lakini kama kuna na wazee wawili watatu, mzee njoo hapa. Mwanangu nakabidhi mwanangu huyu hapa. Pa kusemea papo. Wale vijana tupo, watu wakimbizane, sisi uwanja wa riadha hatuna.
Kwani kina Fabrice Ngoma hapo? Kina Ngoma si wapo?
Ngoma yakacheza kucheza.
Ametoka benchi.
Katoka benchi, Maana mpaka hapo first 11 na mwalimu huyo.
Tuibebe hiyo.
Hiyo ibebe chukue hiyo. Na kuhakikishia hii. Nafasi ya 4, ya 5, 6 kwenda juu ndio msimu wa ligi ambayo gombea Simba msimu ujao.
Bana, imemalizika kwa Dar es Salaam Young Africans versus Simba Sports, lakini Simba inabidi avitafute visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibar kwenda kuitafuta nafasi ya tatu. Hapa Azam atarudi kwa ajili ya kukipiga fainali ya kombe la ngao ya jamii katika dimba la Benjamin Mkapa. Wanayanga wenyewe wanajipa nafasi kubwa zaidi ya Azam Football Club. Mimi naziacha dakika 90 zitupe matokeo sahihi ya kile ambacho kitakuwa kimetokea uwanjani baada ya 11 kwa 11 kupapatuana. Hii ni stesheni na tutaendelea kukupa burudani nyingi ambazo zinapatikana. Hizi ni nje ya zile dakika 90 ambazo zilichezwa pale katika dimba la Benjamin William Mkapa. Niseme tu asalamu alaikum.
Tiketi yako ninayo, tiketi yako.
Tiketi ya nini?
Tiketi yako ya Jumapili ninayo.
Unayo?
Njoo hapa mapema.
Utaichukua kwako. Sasa leo Ijumaa, Jumamosi hapo unajua ikaeka zake kuna.
Mimi nakutafuta wewe, nitafute.
Basi hamna shida Salum.
Njoo ili wewe uwe shahidi wa kumchukua mwana kumrudisha nyumbani.
Hamna shida. Hilo limeisha.
Mbao yetu ya nini? Mbao yetu ya nini? Mbao ya kuzikia. Sanda wanazo, sana wanauza wenyewe, wanavaa wenyewe, kwa hiyo ni ndogo kabisa kuchimba na kufukia.
Mngemzika vizuri kama mngekutana naye finali.
Sisi kwani sisi jukumu letu tuoje uzembe wao? Kwani kama wangeshika nafasi stahiki sisi tungekutana finali.
Mngetoka.
Nani?
Kama wao wangepita nyie hapo mngetoka.
Ndio uwezo wako mdogo, Jafeti. Baba tabaki baba tu.
Haya, wacha tusubiri tuone Jumapili.
Isubiri hiyo, ichukue hiyo. Yanga bingwa tena.